Urithi wa wokovu wake, nimezawa Roho yake. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Umsalimu moyo wangu, mara namwona raha yangu, aniletea malaika, wananilinda taokoka.
Sikia tu. Habari we.
Habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Oh. Habari njema.
Mara yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru.
Sikia.
Habari wangu ni nuru, habari njema yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Habari we. Oh, Yesu Yeah, habari njema.
Mara yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Sikia.
Hali na mali hanitwaa, mara namwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije Baba.
Mara. Sikia tu. Oh, habari we.
Habari njema
Raha yangu. Oh, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
wangu,
Yeah, habari njema.
mara yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Oh, ikiwa Yesu ndiye Mwokozi wako, sema kwa sauti amen.
If Jesus is your Savior,
Haleluya.
hallelujah.
Biblia inasema wana wa Israeli walikosa tena,
The Bible says the Israelites were sinned again.
walitengeneza makosa tena,
They sinned again.
na walipokosa tena, Mungu aliruhusu warudi katika utumwa
And when they sinned again, God allowed them to go back to slavery for 40 years.
kwa miaka 40. Yaani kumaanisha mwanzoni kulikuwepo na makosa,
Meaning, in the beginning there was a sin.
walikuwa na mambo ambayo wamekosa mbele ya Mungu na wakawekwa katika utumwa.
They sinned before God, and they were sent into slavery.
Na neno hili linaongea, kuna uwezekano walitolewa kwa hiyo utumwa,
And the way the word speaks, there's a possibility they were brought out of that slavery.
na walipotolewa katika ile utumwa, basi Biblia inasema walirudi wakakosa tena.
When they were brought out of slavery, the Bible records they went back and sinned again.
So wakaambiwa kwamba ni lazima mrudi kwa utumwa tena.
So they were told that you have to go back to slavery.
Na utumwa hii waliporudi ndani tena, kulikuwa kule na maangamizi, kulikuwa kule na taabu yenye these people walikuwa kilia usiku na mchana, lakini Mungu hakuwajibu jinsi wanavyofikiria.
When they went back to slavery, there was people who destroyed them. There was problems in that place. That they were crying day and night. But God didn't answer them the way they thought.
Hii ndio problem ya sisi wanadamu.
This is the problem of men.
Wakati mwingi tunapomuita Mungu, twataka Mungu atuonekanie saa zile tunamuita.
Many times when we call on God, we want God to see us through when we call on Him.
Mungu hafanyi kazi yake katika njia hiyo.
And God doesn't work in that way.
Hata nikijiuliza mimi mwenyewe, dhambi zangu nilianza kutenda lini?
Even if I ask myself, when did I start to sin?
Hata siku na saa sijui.
I don't even know the day and the time.
Na kwa nini nataka Mungu anijibu kwa siku hiyo?
But because I want God to answer me that day,
Ni maana akili zetu ziko punguani.
because our minds are short.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So walikosa wakarudishwa katika utumwa, na katika utumwa hii hawakunyamaza, because mateso ya utumwa ni mambo mengine mabaya.
So they see that they were going back to slavery. And in slavery they didn't silence. Because the sufferings in slavery are different.
Ndani ya gereza ni mambo mengine mabaya.
In the prison things are different.
Ndani ya Nchi isiyokuwa yenu ni mambo mengine mabaya.
In a foreign land, things are different.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ni kana kama wewe umeenda kuishi kwa nyumba ya mtu mkubwa kama wewe, lakini si yako.
It's like you go to sleep to stay in someone's house that is not yours.
Kuna rekodi ama kuna sheria ni lazima uzifuate ukiwa kwa ile nyumba.
There are rules and regulations that you have to follow in that house.
Ili usurvive lazima ufuate sheria zake, maana uko katika kwa wenyewe.
For you to survive, you have to follow his commandments. Because you are in someone's place.
So Waisraeli walikuwa katika utumwa, na ndani ya utumwa walifanywa kana kwamba ni watu ambao hawana mwelekeo.
So the Israelites were in slavery. And in slavery, there were very people who have no direction.
Ndio maana in 40 years walikuwa wakimlilia Mungu.
That's why in 40 years time, they were crying to God.
So walipolilia Mungu, Mungu mwenyewe aliwakumbuka, na kuwakumbuka aliwakumbuka kupitia kwa muujiza ya ajabu.
So when they cried to God, God himself remembered them. And remembered them through a miracle.
Kuna mtu ambaye anaitwa Manoa, ambaye mke wake hakuwahi zaa, na Biblia inaongea kwake alikuwa tasa, na Biblia haijaisema mke wa Manoa aliitwa nani.
There's someone called Manoah, who's his wife, did not give birth. And the Bible records to him that she was barren. And the Bible has never said that the Bible, the name of his wife.
Haleluya!
Hallelujah.
Inasema mke wa nani?
The Bible just states the wife of Manoah.
Mahali Biblia imenyamaza, fanya namna gani?
So, while the Bible is silent, also be silent about it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So Manoa, Biblia inasema kwamba mke wake alikutana, malaika walimjia.
So the Bible says that Manoah, his wife, the angels came to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Walipomjia alishangaa ni watu gani hawa ambao wamemkujia.
So when they came to her, she was amazed the kind of people who came to her.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Katika neno moja nitastate hiyo kwamba there are moments in life when God will give you a multiple, multiple, multiple miracle at the same time.
Kuna wakati maishani ambapo Mungu atakupa miujiza wa hali yake.
Ndio naona Biblia inasema kwamba the angel brought to Manoah's wife a nation solution. Walikuwa nalia ndio,
Yes, they were lamenting.
walikuwa naumia ndio, lakini malaika akaja kutokea kwenye ugumu yenye watu hawakuamini mambo inaweza tokea pale mazuri.
Yes, they were suffering. But the angel came out from the difficulty where people thought that nothing good can come out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Maana watu walikuwa wamelusi hope na boma la Manoa.
Because people had lost hope with the homestead.
Wanasema huyu mtu hatakuwa na kizazi, maana wamezeeka pamoja na mkewe, hawatawahi kuwa na urithi.
And they said this person will have no generation. Because they were all together with the wife. That they will never have inheritance.
Lakini Mungu katika maombi, katika kanisa, yeye hutokea mahali atatukuzwa, hutokea mahali ambapo watu hawakufikiria anaweza tokea.
But God in prayer, in the church, He comes out where He will be glorified. He comes out where people didn't think He can come.
Mungu anaweza tumia mtu hapa kanisani, watu hawakuwa na maji juu yake.
God can use someone in church people have no mind.
Oh, haleluya! Tulikuwa mahali on Wednesday usiku,
We were somewhere on Wednesday night,
lakini mawingu yakaja pale, sio nzuri.
but the clouds that came there were not good.
Amen.
Amen.
Nikaona maskari wanakuja pale.
And I saw the policeman coming there.
Nilipoitwa nikasema hapana, mimi siwezi ongea na maskari.
When I was called, I said, no, I cannot speak to the policeman.
Nikatuma secretary
So I sent my secretary.
na wakatuambia details za pale zote.
And they told us all the details of that area.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Walipotuambia details zote, nami nikasema
So when they told us the details, and I said,
Mungu milele atapewa sifa.
forever God will be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na nikaambia Mungu, tuma malaika wakalinde.
And I told God, send your angels to protect.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Basi malaika walilinda na walipitia mtoto ambaye hajaenda shuleni.
So the angels protected through a child who has never gone to school.
Kama ameenda ni huenda ameingia tu, lakini watu hawakumjua.
But people didn't recognize him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Basi usiku ilikuwa tulivu, watu waliimba Yesu mpaka asubuhi.
So the night was calm. People sang songs until morning.
Amen. Mpaka pianist akasema kanisa ilishika moto,
They said the church was on fire
maana Mungu ako katika area.
because God was in the area.
Mungu anapokutembelea kwa maisha yako,
When God visits in your life, let me tell you,
wacha nikueleze, njia ya kwenyu hata kama imefinywa kuja ndogo,
even if the way to your place is narrow,
wanaopita ni wenye baskeli peke yake.
Those who can pass, there is also those who have bicycles.
Wacha nikwambie, Mungu akiingia mahali, wanasema mipaka ya njia ya kuenda kwa nani ilisahaulika.
Let me tell you, when God gets somewhere, they say even the boundaries of the way was forgotten.
Wanaleta mapu ya kitambo,
They bring the mark long before.
wakikuchorea mpaka unaona beacon iliwekwa kitambo.
Then when they draw for you, they see the beacons put long ago.
Maana Mungu anasema hutengeneza njia pasipo njia.
Because God says He makes a way where there's no way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kijiji imekuwa ya watu kupita na baskeli.
The village of people going through bicycles.
Akipita na kitu kikubwa ni pikipiki.
The bigger things are by motorcycle.
Kijiji imefinywa na wachawi mpaka barabara.
They are impressed by witchcraft.
Hawataki maendeleo.
They want no development.
Ushaiona vijiji kama hizi?
Have you seen such villages?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hata mkileta maiti mnashukishia barabarani.
Even if you bring a corpse, you better
Mnabeba mkiomba kwenye mnapitishia kwa mashamba za watu.
and you carry going through the field.
Si kwamba hakuna njia, maana utasa ya umaskini imejaa.
Not that you have no way, because the burden of poverty is full.
Lakini Mungu anapoingia, yeye hupasua njia.
But when God gets it, then He makes the way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa kwenye kulikwama, Mungu atengeneze njia.
If your place was stuck, may God make a way.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama kwenye watu wanasoma na makaratasi yao wanakaa nayo mfukoni, Mungu apasue njia pasipo njia.
If people do the same your place and they set their hearts to pocket, may God make a way where there is no way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Utasa iondoke kwa jamii.
Let this barrenness get out of the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tulipomaliza ibada,
When we finish the sermon,
nikaambiwa wakati mtakapoenda kuna mtoto atakukwamilia.
I was told when we will be going, there's a child who will cling on you.
Bwana Yesu asifiwe. So walipoleta chakula, nikasema mimi niko sawa.
Praise Jesus. So when they brought food, I said, I'm okay.
Nikapatia mtoto.
And I gave to the child.
Na nikasema kwa mmoja wetu, huyu ndio malaika ametulinda hapa.
And I said to one of us, this is the angel to protect us.
Mimi sikukuwa huko usiku.
I was not there at night.
Akanihakikishia, akaniambia, Pastor,
And he confirmed to me and told me, Pastor,
huyu mtoto amekaa hapa tangu jana
this child has been here since yesterday up to now.
mpaka dakika hii. Katika nyumba yako
In your house,
kuna mtu Mungu ataweka mkono juu yake.
there's someone God will put his hand on.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Naelewa umestruggle, lakini struggle ukiomba Mungu, ili hata kama ni pepo la umaskini, Mungu apasue hiyo barrier ya umaskini, ili familia yenye ipanuke.
I understand you struggled, but struggle as you pray to God, so that even if the spirit of poverty, may God destroy that burden of poverty, so that your family may be expanded.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajiweza lakini hawaelewi chenye kinaendelea.
There are people who are able, but they don't know what's going on.
Kuna familia hata wakizaa watoto, wanazaa watoto tena hawaelewi ni nini inatendeka.
Their families, when they give up children, they give up children again. They don't understand what's happening.
Kumbe pepo aliingia pale na akasema mafanikio yasiwe katika hii boma.
The spirit got to there and said, success not be in that homestead.
Na tunasema kana kwamba boma la Manoa lilikuwa kama hilo, lilikuwa haliendelei, ilikuwa hata makaratasi yenye uko nayo hayana faida na wewe.
So you say, I think that Manoah's homestead was not, it was not progressing. You have no benefit about it.
Ilikuwa inafika mahali Manoa anakosa tumaini, lakini la ajabu hawakuacha kumwitia Mungu.
So sometimes Manoah lost hope, but amazingly, they didn't play for Manoah.
Haleluya!
Hallelujah.
Walikuwa na muomba usiku na mchana.
They were praying to God day and night.
Nilipokuwa nafikiria maneno ya utasa katika kanisa hili,
When I was thinking about barrenness in the church,
nilionyeshwa kitambo kwenye nilikuwa na dakika hii kwenye niko, na nikaonyeshwa kati yetu kuna shamba kubwa sana.
I was shown long ago where I was and now where I am. And I was shown among us there's a great piece of land.
Pande hii kwenye nilikuwa kitambo, shamba liko katikati kubwa sana, pande hii tuko pande hii.
On this side where I was before, and there's a great piece of land in Kiti, and we are on this side.
Basi tulianza kulima kana kwamba ni shamba letu,
But we started plowing as if it was our own.
lakini tulipoweka masikio nje tulisikiza mambo ambayo yalifanya tukatoka kwa ile shamba kulima tukaenda kwingine,
But when we little ears outside, we had things that made us leave alone plowing and went astray.
na tukafikiria kwamba yule adui wa kitambo, hii shamba vile limeshikana hivi, atatupata kwenye tuko.
And we thought that the enemy before, the way the piece of land is uncloser, he'll find us where we are.
Hatukuelewa lile shamba ambalo liko katikati empty lile, ndio Mungu ametengeneza ukuta kati yetu na adui.
We didn't understand that the piece of land that was in between, God had made a wall between us and the enemy.
Unanisikia kweli?
Are you getting me?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu aliweka River Nile kuseparate Waisraeli na Wamisri.
God put River Nile to separate the Israelites from the Egyptians.
Mungu tayari ameweka shamba hilo kati yetu kututenganya na wale wasio haki.
Already God has put that piece of land to separate us from the unrighteous.
Bwana Yesu asifiwe. Na tulipoanza kulima, ilikuwa shamba yenye mimi nilijua, niliona ni shamba ambayo itatoa mazao.
Praise Jesus. So we started plowing. I saw it was a piece of land that could bring produce.
Kwa njia moja wapo nikaisha sauti, nikataka kuondoka, lakini mke ambaye nilikuwa naye, ambaye niko naye, Bwana Yesu asifiwe, yeye alikuwa amestick.
In another way, I heard a voice, and I wanted to depart. But the wife whom I had, whom I have, praise Jesus, She stuck
Anasema hapo ninafaa tulime, lakini namwambia hapana, maana mambo ya watu wengi sipendi, nataka niondoke.
and said, we need to plow there. But I tell her no, because I don't have issues with people. I want to depart.
So wakati mwingine, let me tell you, masikio yenye unasikia yanaweza kutoa kwa uwepo wa Mungu, yanaweza kunyima baraka za Mungu.
Sometimes wacha nikwambie, whatever you hear may take you out of the presence of God. They can deny you the blessings of God.
Tazama yale unasikiza ni maneno aina gani?
The hear of what you hear, are they building you?
Je, yanakujenga ama yatakufanyaje?
Or how will you listen to a voice?
Sikiza sauti, maana sikiza sauti ya Jezebeli, maana utakapoisikiza hautatii mwito, umaskini haitatoka, utasa haitatoka.
Because the voice of Jezebel, when you listen to the voice, then you won't obey. Poverty won't get out. Barrenness won't get out.
Sikiza kwa yule aliyekutuma.
Listen to the one who sent you.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Yule aliyekutuma anaongea, maana vile aliongea na wewe akikutuma, still go back to him, mwambie nahitaji niende hapa, atakuongoza.
The one who sent you speaking. And the way he sent you, still rudi kwake. And tell him, I need to go to this place. He will lead you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nimesimama kwenye mnara, nione lile atakalolitenda, uone lile atakalolitenda. Naomba.